So guys, welcome back, and this is our third segment, and before anything else, I want to introduce you guys to a really nice spot. It's along Ngong Road. It's called Majirani Cafe. E place for any brunch, girls udaku. Chali yako akikujamia unaweza pelekwa hapo pia na nani hapo.
You know?
So make sure you just, it's around Ngong Road, place inaitwa Soko Safi hapo hivo.
Yeah.
So, and they are our sponsors today. So check it out.
Thank you. Thank you so much.
They have the best coffee. Na cookies za hapo.
Cookies zao, yeah, legit.
Woo, utajilamba vidole.
Yeah.
So, nataka tuchangamke.
All right.
Tuko na game hapa.
Aha.
Na I think kuna papers, mi naona papers hapa.
Hey.
So the rules za hii game ni very simple.
Yeah.
You pick a paper, chenye paper inasema, ka ni kudance nini nini, chenye inakwambia ufanye, do it.
Okay.
Na hakuna kusema pass. Aye, chenye umeambiwa ndo unafanya.
This is interesting. Yeah.
So, Chris, start us off.
Chris, do the honors.
Nichukue ngapi? Ama nianze na ya kwanza?
Anza tu na moja.
Anza tu na hiyo ya kwanza.
Yeah. Okay, I'm so excited.
Two disciples that were referred by Jesus as sons of thunder. Hey, how si Biblia Sunday school na venye nilikuwa nimeiva.
Eh.
Usiangushe teacher turudishie
Usiangushe TA,
Nilibadilikia juu.
fees.
usiangushe TA.
Anyways, nafikiria ni James and John.
James, na ni wale Sons of Zebedee. Yeye ndo alikuwa ama?
Ni Sons of Zebedee.
I think Dada.
Thunder.
Okay, well.
Amjui hata nyinyi.
Okay, me, yeah, it's James.
Well,
Okay, yeah.
nilikuwa naenda kukula sadaka. Na ile 5 bob sasa siwezi kumbuka.
Aki unakula.
Mi nimesema ni James and John.
Eh.
Si ni wao tu the Sons of Zebedee.
Aki mwalimu wangu wa Sunday school, pole kama nimekuangusha.
Si ni I think so.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Wa?
Hey, mnanipea pressure.
Aha, wa. We.
Moke.
Kai. Jesus. Two countries that were not never colonized.
Kai na venye nilikuwa nimeiva hizo songs.
Ewo.
Aki.
Kai. Na histo nilipata hii. Lakini I think Ethiopia na Liberia.
No?
Haki yenyewe.
Well, mi najua tu Ethiopia.
Ticha wangu wa histo haki yenyewe.
Tutarudi kwa books.
Narudia school fees kwanza. But I think ni Ethiopia. Si Ethiopia ndo ilikuwa na ule mse wa Rastafari.
Eh, Ethiopia na Haile Selassie.
Haile Selassie.
Huyo.
Ah,
Oh, yeah. Alafu Liberia president wake alikuwa mama.
yeah, yeah, I think that is the country that
Niyo. Ni it's the one. Sawa basi.
mi najua Ethiopia, hiyo ingine sijui, but you know, guys, me, I team. Hey, hey, hey.
Woi, ni CRE kwanza ndo nilikuwa nimewekwa.
Name two female governors in Kenya. Okay, I know Waiguru because who doesn't? Two female. The other one is called who? Guy, two female. Oh, this. Oh, we have a female governor. So we have a female governor.
Wa Nairobi.
Hey, jina yake tu. No, sikumbuki jina yake.
Uko na concept lakini kwa umbali.
Yeah, I don't know her name. Anaitwa nani? Ka
Nani?
ka something.
Na.
Uh-huh. Nah. Oh, yeah.
Cha. Nani? Charity Ngilu ni governor.
Yeah.
Cha cha cha. Yeah.
Yeah. Simseme wa Kenya.
Siga Charity Ngilu si governor.
Kuna najua tu an Waiguru.
Na Martha Karua ni nani?
Martha Karua hapana. Ali
Sijui.
Ah, msichome rada by the way.
huyu wa Nairobi anaitwa nani?
Wa? Whereby Nairobi by the iko na governor.
Yeah, we have a female governor.
Ai, mi niliachilia ile ingine.
Wa, itabidi nisome gazeti.
Lakini alininiwa usiku. You know mambo ya Kenya usiku. Voting, voting.
Underwater, underwater.
Guy, sijui kamwax next time. Katadu. Katadu. Who was the first governor of Kiambu County?
First governor si alikuwa anaitwa oh, Sorry.
Mi niseme Mike Sonko because I believe in you.
Aha. Kiambu.
I believe in you. You are the first in my mind.
Kiambu. Kiambu County.
Alikuwa anaitwa Waititu. Si ndio?
Oh, okay. Haikuwa ile, haikuwa nani?
Hapana, alikuwa anaitwa akina venye ni beshte yangu.
Kabo, yeah.
Anaitwa Kabogo. Unajua sipendi show off.
Leakage, leakage, leakage.
Lazima niwaonyeshe si radi, you know.
What?
Eh, William Kabogo.
Nakwambia itabidi tuende tuition hapa.
Bye. Bye.
Kai. Nani aliniambia nisifanye geography? Nilikuwa naona watu wakitembea na maps shule na wacheka.
Wacha tuone kama mimi najua geography.
Kai, the longest river in Africa is
I mean, hii huwezi niangusha. Hata iko kwa Biblia.
River Nile. Ni River Nile?
Yeah, si hiyo? Mi naona ni hiyo.
Ama si
Mbona mnanirifaa na mimi mnasikia zile majibu napeana?
Eh, ni River Nile. Where I know it's River
ni River Nile?
I guess.
Nile.
Where?
Venye nawasaidia, mnafaa msaidie the sake.
Ni kubaya.
Next time tunabeba books za geography.
Lakini bado hamjajua jina ya gavana wa Nairobi.
Mi hata ni afadhali unajua Nairobi iko
Hapana.
Ah, mi msifanye hizi za gavana.
na nini.
What is this now? Ati who is the governor of Kilifi? Ah, anaitwa nani? Anaitwa nani? Akisijui jina yake. But I know.
Anakuanga na miwani.
Eh, anaitwa nani?
Ni mweupe?
Anaitwa nani?
Ndio hiyo.
I don't know. Lakini wa Mombasa ndio Joho.
Eh.
Mi najua Mombasa ni Joho. Ali Hassan Joho. Wa Kilifi sijui.
001.
001. The governor of Kilifi.
Aki wazazi wetu wanaona Kenya tulikuwa tunafanya shule.
We na tulimani.
Hizi za gavana hapana.
Kai.
Hiyo umepata.
Two parables that teach about faith.
Yes, sister, preach.
The lost coin. Kuna ile ya the lost coin. Yani mama anatafuta coin, anatafuta coin, hapati. Hapati, lakini ile siku alipata, aliamini in her heart ataipata, akaenda huko chini ya bed kuipata ni sherehe. Hiyo ni moja.
Kuna hiyo parable ya the lost coin ya ukweli.
Soma Biblia.
We, ni ukweli.
Mimi si mwalimu wa Sunday school na nimeiva. Hiyo ingine ya faith ni ile ya the prodigal son. Acha niseme ni about faith kwa sababu you see this guy bana, niko into the spirit. Wacheni kuharibu mood.
Ah, faith yake iliingia wapi hapo?
Huu jamaa, wacha niseme mambo ya faith.
We,
The faith nimeipeleka kwa baba yake because si aliitisha mali yake.
Babake alibelieve atarudi.
Aliitisha mali yake, si ndio?
Oh.
Na akapewa, na the other guy akaachwa home. Kwambia babake, you see I'm the one who stands by you. But babake in his heart, his greatest desire was, one day my son will come back. One day my son will come back. No matter how messed he is, he will come back. And for sure he did. So that's faith. Yeah.
Okay, me.
That's faith.
Acha niache kucheka 'cause I don't.
we.
Yeah, lost coin. There's nothing I know about the lost coin. Uko sure alitafuta chini ya kitanda akajui? Me, hey, I need to go back to my Bible. Hey.
Mwalimu wenyu wa CRE alikuwa anaitwa nani?
Kwa jina yake nakumbuka, najua alikuwa na basket. Nafai kumwangalia.
Mi hata sina kitu.
Kuna ile ya the lost coin. Kuna ile ya the lost coin.
Yeah. I think sijaisoma.
Lakini siko sure kama alipata kwa chini ya. Okay, kuna hizi songs nikigrow nikiwa class 2, kuna hii song ilikuwa inaitwa Shangilia ya TZ. Ilikuwa Shangilia. Sasa hii Shangilia kwa vida, unaona hizi vida mkitoa songs za gospel, hizo vida zenyu mjue huwa zina confuse watu.
Unaamini TZ?
Mimi huyo mama alitoa coin kwa chini ya bed na alikuwa amebeba kale ngwatera. So mimi kwa
Labda ni testimony yake msee.
Hiyo ni testimony yake akaeka kwa wimbo.
Akaweka kwa nini? Alafu ni TZ, TZ, TZ.
awe assume ilikuwa chini ya bed. Mimi najua ilikuwa chini ya bed. Alitoa hiyo coin chini ya bed.
Sawa, mi naweza sema kwa ile parable ya faith, I think kuna ile ya, ai, hiyo si parable, hiyo ni story.
We ni sawa. Na
Gani?
Ile ya wale friends waka kwa ile roof,
wakanini?
Yeah.
Jesus alikuwa na nini?
Akashushwa.
Eh, wakamshusha.
Na nini? Mustard seed inakuanga parable. Hiyo si ni ya faith.
Eh. Eh, exactly, sasa hiyo ni ya faith.
Yeah. Na mmeiva.
Eh, hiyo ya lost coin no.
Mmeiva.
Eh, yeah, lost coin we.
Eh, umenibamba.
Chini ya bed.
Yeah.
Chini ya we. Yep.
I hope hiyo ni political kwako.
Chi. Hi.
First president of Uganda was
Ah, huyu ni the first, the last is still there.
Huyo ai.
Ah.
mwenye tunajua ni tu mwenye amekataa.
Eh,
Anaitwa huyu hapa.
amekwama hapo. Mm.
Hamkiwa.
Unajua sitaki kumtaja, ninaweza kujiwa, lakini huyu hapa mnamjua.
Eh. Eh, taja jina moja.
Huyo. Lakini Museveni.
Eh.
Lakini si yeye. Juu Museveni aling'oa mtu.
Yeah. Oh, aling'oa nani?
Idi Amin.
Oh, Idi Amin alikuwa president ama oh, alikuwa president.
Si ndio?
Lakini siko sure.
Uko sure uko right?
Sasa itabidi nirudi tu shuleni niambie teacher wangu wa history, I am very sorry for disappointing you.
Uko right. Ulifanya history?
Nilifanya history. Lakini maisha hapa nje imekuwa ngumu.
Kwa grau.
Sasa hapo tu ndo ninakumbuka.
But at least Idi Amin,
Lakini kulikuwa na wengine siezi. So teacher wangu wa history, aki I am very sorry. From the bottom, uko bottom, I am sorry for disappointing you.
Hey, my guys. Ati which county is Marsabit down? Ama ni Marsabit, ay, Marsabit ni county? Oh, ni Marsabit County.
Si answer iko within.
Oh.
We, Marsabit ni county.
Iko zero what?
Mi najua kaunti mbili, tatu peke yake, so mi msini.
Niambie moja.
Marsabit ni county.
Marsabit County, Pokot County, Marsabit, Pokot.
Ama ni Turkana. Si Turkana.
Oh, itabidi tutembee Kenya.
Mi sidhani oh, I don't know.
Hata si kutembea, turudi kwa revision books zetu za history. Ni kubad.
Ai, lakini man.
Niko bad.
Hata I think hata si revision tu pekee, but since we are doing affairs, I think these things tunafaa tukuwe tuna tackle, so at least mtu akuwe aware. Unajua unaweza enda huko nje.
Na venye tukijibu high school tulikuwa zilikuwa hapa.
It's
Huko juu ulikuwa unajibu ama ni nini?
because unataka kupass exam, si ati story ingine.
Sijui kulienda aje.
We?
Eh, na next time nachukua hizo za county. Mimi sita shida hapa ati who is county governor. Kingi sijui kina nani.
Itabidi sasa unaona venye tunaendanga kununua nyama kwa butchery, hakuna tena kutupa gazeti.
Yeah, but that was a nice game. General knowledge.
We, itabidi tusome gazeti. Aki?
Ama ni Kingi ndo Kilifi governor. Kingi something. Sikumbuki jina ya kwanza but aitwa Kingi.
Mimi nimesikia hiyo jina for the first time saa.
Wow. So, next time we'll come more prepared and wasema na venye tumejienjoy.
Tusome maths.
So make sure you won't miss an episode because the next one itakuwa moto.
Please. Please. Mbogi Bezenge. Woo! My God.
So guys, from me, your host Stephanie, take care. We love you.
Enjoy.
Bye.
Bye.
Bye.